Katika kuendelea kukuza sekta ya kilimo nchini, viongozi wa serikali wanaoratibu shughuli za maonesho ya Nane Nane wametakiwa kuandaa mazingira na miundombinu bora sehemu za maonesho, ikiwa ni pamoja na kujenga majengo ya kufundishia kwa vitendo pamoja na kuboresha mabanda ili kusaidia wakulima, wafugaji na wajasiriamali kunufaika na kupiga hatua kiuchumi. Akihitimisha kilele cha maonesho ya wakulima Nane Nane kanda ya Magharibi, Mkuu wa Mkoa wa Kigoma IGP mstaafu Simon Sirro amesema ipo haja ya wakulima wengi kushirikishwa kwenye maonesho haya ili nao wakawe mabalozi wazuri kwenye maeneo yao.
Naomba nichukue nafasi hii kuendelea kuwakumbusha viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa na mikoa yetu pamoja na wale wote wanaohusika kuratibu maonyesho haya kama ifuatavyo: kuandaa mipango mahususi ya matumizi ya uwanja wetu wa maonyesho ili mosi, kuwezesha eneo hili kuwa kitovu cha kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi kwa kipindi kizima cha mwaka na sio tu kipindi cha Nane Nane. Na pili, kuhakikisha tunavutia wawekezaji kujenga majengo ya kudumu na kuotesha vibanda. Naomba nilizungumzie hii, ndugu zetu tunaohusika na hili. Ukienda kwenye maonyesho mengi, mimi nilikuwa balozi Zimbabwe, pamoja na kuwa na vibanda vya maonyesho, lakini ni lazima kunakuwa na madarasa. Kwa hiyo tunapata mtaalamu wa wavuvi kutoka wizarani anaelezea habari ya wavuvi. Very specific. Kama ni mambo ya tilapia, kuna mtaalamu wa tilapia anazungumzia namna ya ufugaji wa tilapia na changamoto zake. Lakini unakuta kuna madarasa yanahusu ufugaji wa ng'ombe, ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama. Kwa hiyo nifikiri ni high time sasa, pamoja na maonyesho haya tunapata elimu kwenye ground, lakini tuwe na madarasa ambayo pamoja na maonyesho ya nje, lakini madarasa ya ndani kuna walimu ambao wame specialize kama anavyomuona Dr. Rasi wa hapa Tabora, wanaweza kusaidia vitu vingi sana katika swala zima la kwenye value addition katika mazao yetu. Kwa hiyo halmashauri zetu zina kila sababu ya kuona wale wafugaji ambao wanafikiri wanaweza kuhamasisha wenzao, tujipange hata kwa kuwa na basi la kuwaleta, namna ya kuweza kuwafanya wakasurvive ili waweze kujifunza jambo fulani. Wakishajifunza wakirudi kwenye mikoa yao, wanaweza wao wakawa ni msaada, ukawa ni darasa kwa wenzao. Lakini la pili, tuendelee kuboresha mabanda yetu ya maonyesho ili yaweze kukidhi haja za kitaifa na kimataifa. Ni matumaini yetu kuwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa ambazo hazijakamilika kujenga mabanda yao, basi zihakikishe zinakamilisha kujenga mabanda ya kudumu. Mabanda haya ni ya kwetu, mali ni ya kwetu. Tukialika wageni kutoka nje wakija kuangalia mabanda yetu, wanaweza mtu akawa na interpretation tofauti.
Ili kuhakikisha bidhaa zinavutia watu wengi ndani na nje ya nchi, Sirro amewataka wajasiriamali kuzingatia ubora wa vifungashio wa bidhaa ili kuendana na ushindani katika masoko.
Watendaji na wataalamu kuwatembelea wakulima na kujua mahitaji na changamoto zao katika kufikia soko na ushindani wa kibiashara katika soko la ndani na nje. Swala la vifungashio nimelizungumzia sana. Ndugu zangu, mnajua kuna swala la soko huria kwenye Afrika. Wanasema Africa Continental Free Trade Area. Biashara ya ushindani Afrika. Manake kama kifungashio chako hakikidhi mahitaji ya kimataifa, ukipeleka zao lao au product yako kwenye lile soko huwezi kupata soko. Nilikuwa nawaambia wakulima, nilikuwa nawaambia mabanda niliyopita, kama kifungashio chako hakionyeshi content za kile kifungashio, unakipeleka kwenye supermarket Dar es Salaam, Mwingereza anakwenda kutafuta karanga ambayo kwenye kifungashio haionyeshi kuna kitu gani kwenye ule kifungashio cha karanga, hawezi kununua.
Aidha, kwa mwaka huu wa 2025, Tanzania inaadhimisha maonesho ya 32 ya Nane Nane yenye hadhi ya kitaifa na kimataifa kwa lengo la kukuza uchumi, kuongeza matumizi ya teknolojia bora na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Hata hivyo, Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 imetaja sekta ya kilimo kama kipaumbele cha dira ya mwaka 2050 unaotokana na uwezo mkubwa wa sekta hiyo kwenye mabadiliko ya kijamii na kiuchumi, ambapo kilimo kinachangia asilimia 26.7 ya pato la taifa, ambayo inaajili asilimia 65 ya nguvu kazi na inazalisha asilimia 30 ya mapato ya nje, ambapo hii inadhihirisha nafasi yake katika ukuaji wa uchumi na usalama wa maisha. Kutoka Tabora, Jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele na hii ni Mabadiliko Chanya Online TV.